Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Februari 23, siku ya Alhamis, msanii R. Kelly alihukumiwa miaka 20 jela kwa kukutwa na hatia ya makosa ya kutumikisha kingono wasichana takriban wanne, huku watatu wakiwa ni watoto wadogo, tena kwa kurekodi video za ngono. Na hii ilikuwa ni kesi yake ya pili baada ya ile ya kwanza ambayo tayari alikuwa akiitumikia miaka 30 jela baada ya kuhukumiwa mwaka 2022 kwenye kesi ambazo zilikuwa zinamwandama huko New York. So hii ilikuwa ni kesi ya Chicago na ikatolewa taarifa rasmi ya kuwa miaka hii 20 ambayo amehukumiwa hautakuwa mjumuisho wa miaka 50 kutokana kwa tayari amekwisha kuhukumiwa miaka 30 na kuwa miaka 19 utakuwa ni mjumuisho wa ile miaka 30 ambayo anaitumikia. So kuna vifungo viwili ambavyo atavitumikia kwa pamoja, ni kwenye ile miaka 30 pia miaka 19 kwenye kesi hiyo mpya itajumuishwa na kuwa baada ya kuikamilisha sasa ile miaka 30 mwaka mmoja itaongezewa na kuwa baada ya miaka 50 kwa atatumikia jela miaka 31. Sasa taarifa mpya kutokea kwa wakili wa msanii R. Kelly ni kuwa Jennifer Bonjean amekata rufaa dhidi ya kesi ya pili ambayo tayari imekwisha kutoa hukumu ya miaka 20 ya mteja wake R. Kelly, na kuwa amekata rufaa kwenye mahakama huko Chicago. Kesi hiyo ikaanza kusomwa upya April 7 mwaka huu wa 2023. Hiki ni kipande cha rufaa ama documents ambazo zimekuwa obtained na Howard Unlocked, ikionyesha hapo kabisa United States District Court for the Northern District of Illinois Eastern Division, na hapo kuna jina la Robert Kelly na inaonyesha kabisa ni appeal ambayo wameifanya. So kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona nini ambacho kitatokea na mwendelezo wa kesi. Je, kukata kwake rufaa anaweza kuchomoka? Tusubiri kuona. Hii hapa ni SNS Media.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.